Mpaka alipoamua kunifanya nini? Kunitoa uhai. Yule mwanamke wa kwanza siku moja akanikaba ndani sehemu za siri kusudi aniue. Sasa aliposhindwa hilo zoezi akabadilisha tena gia. Siku moja tena nikamfumania, ametoka nje akazunguka nyuma ya nyumba. Anapiga simu sasa siku na bibi yake Bulige. Tulikuwa tu yani kila wiki ofisini, ofisini, ofisini.
Migogoro haiishi.
Haishi. Mpaka siku moja nakumbuka nilimpigaga, amegombana na jirani. Niamua kumpiga mke wangu. Sasa nilipompiga usiku akanisubirisha nimelala, kumbe amechukua kamba, akachukua kamba kanifungia nje, akimbia porini sasa kwenda kujinyonga. Mtoto wa watu, si ni mimi sio wewe. Akanibembeleza, akaniambia, mwisho nikakubali. Nilipokubali kwamba kweli nimesha pa ujauzito, sasa nina pikipiki sasa, nilikuwa na pikipiki ya rafiki yangu. Nikachukua pikipiki nikaenda kukaa mbugani, yani kutoka saa 4 mpaka saa 11, yani jua linanichoma, alafu huku nalia.
Mtazamaji wa Jimbi TV, hii ni exclusive interview. Leo hii nipo kijiji cha Mwakuhenga, kata ya Mwanase, halmashauri ya wilaya ya Msalala, huku mkoani Shinyanga, Kahama. Leo hii nimemtembelea mzee wangu, kama unavyoona tunapiga stori moja mbili tatu za maisha. Tumetoka Dodoma, tumefika Shinyanga kwa ajili ya stori hii. Ni mkasa mzito ambao unakufunza, unakuelimisha, lakini kukuweka hali ambayo we mwenyewe utaweza kujifunza mambo mbalimbali katika maisha. Niko na mzee wangu hapa. Mzee, shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Sijambo, habari za siku?
Habari za siku ni nzuri, tunamshukuru Mungu, tunaendelea na majukumu.
Eti, tumefika hapa kuweza kupiga stori na wewe katika siku hii ya leo. Kubwa zaidi tuweze kupata kukufahamu kwa kina zaidi. Clement ni nani na changamoto ambazo leo kupitia kwenye maisha yako zimekaaje, au stori ya maisha yako kwa ujumla ikoje?
Kwa majina kwanza nijitambulisha, naitwa Clement Jimmy Rahabi Ngoko. Mimi ni mzaliwa wa wilaya ya Maswa, mkoa wa Shinyanga, katika kijiji cha Jija. Nilibahatika kupata elimu ya msingi nikamaliza, nikabahatika kuingia sekondari nikasoma kidato cha kwanza nikamaliza, cha pili nikaishia njiani. Nikapata changamoto ya maisha, matatizo ya kutokuona vizuri. Ndio nilipoishi hapo, nikaona sasa kulima tu haitoshi. Nikaanza sasa kujifunza ucherehani, lakini sasa kulingana na mila yetu ya Kisukuma, baba alikuwa hapendi nishone cherehani kwa sababu alikuwa anaamini kabisa kwamba cherehani ni umaraya. Niliamua kutoroka nyumbani, nikakimbilia Mwanza, nikajifunza cherehani, nikajua, ndo nikarudi nyumbani. Baba bahati nzuri, bahati mbaya alisafiri. Kuna mzee mmoja alishikwa ugoni, alikuwa na cherehani, akaamua kuiuza, ndo nikainunua pasipo idhini ya babangu. Aliporudi baba akakuta tayari nina cherehani nyumbani, nikamwambia baba najua kushona. Akanipa mtihani kumbe wa kunitaka, akaniambia hebu nishonee hiki. Nilishona vizuri sana. Baba ndo aliamua kuniruhusu sasa nianze na ushonaji wa cherehani. Ndo nikaitoa cherehani nikaipeleka senda. Nyumbani kwetu tulikuwa na ng'ombe wengi, sawa wengi. Akaniambia nisiwe na chunga. Nikawa sasa nahudhuria tu, nikajiona na jamaa mmoja rafiki yangu dukani kwake, nikaanza kushona. Nikipata hela nanunua mboga. Mfano kama kijijini kwetu siku ya Alhamisi tulikuwa na gunia kubwa. Tulikuwa tunaletewa samaki kutoka Ziwa Victoria, dagaa, furu hawa waliochomwa. Nanunua tu, yani mambo, yani mboga wakasahau nyumbani kununua. Ikawa ni kama mimi baba wa familia. Baba ndo akaniambia nisihusike na kuchunga. Nimeshona shona cherehani hivyo sasa, changamoto za maisha najua na ukubwa sasa si ulianza kuingia. Alafu na vijana wa siku hizi sasa nikaanza kupata changamoto, nikaamua nitoke nije Kahama. Nikaja kwa dadangu, nimekaa Kahama kama mwezi mmoja kama mjini. Na penyewe nikapata changamoto, dadangu walikuwa wanapigana kila siku na mume wake. Nikaona mimi haitoshi. Nikarudi tena nyumbani. Nikarudi nyumbani nikakaa kama wiki moja, nikapata tena emergency. Kuna dada mmoja alikuwa ameng'ang'ania kumuoa. Sasa mimi nilikuwa napigia sasa nikiwa bado mtoto mdogo hivi, alafu sina hela nitafanya nini?
Nikaamua kutoroka tena nyumbani, nikaenda Tabora kwa babu yangu mzaa mama, yaani baba yake mdogo na mama. Nikakaa kule. Sasa babu sija alikuwa na busara zaidi, akaniambia hata kama ukikaa hapa nitakuozesha sawa, nitatoa mahari, lakini mke wangu sio ndugu yako. Sasa nataka nifanye jambo moja, nikusaidie mwanangu. Kweli mzee yule alinipa kama 240,000. Na nilipotoka sasa kule maeneo ya Tabora nikaja hapa Mwakuhenga. Sasa kuna jamaa mmoja tumetoka naye kijiji kimoja huko Maswa, naye ni fundi cherehani, nikakaa naye. Changamoto sasa yeye kuja kunipata hapa, yeye mwenzangu alikuwa mlevi wa kupindukia na mimi nilikuwa sitaki pombe. Yaani mkipata hela anazinywea zote, yaani mpaka mnabaki mikono mitupu. Hivyo hivyo baada ya kuona hivyo sasa nikaamua nitoke. Kumbe si akanajua, akaniachia duka akarudi nyumbani yeye. Aliporudi nyumbani yeye kama miezi mitatu. Kwanza kipindi anarudi nyumbani hakuwa hata na nguo za kuvaa, ikabidi nimpe nguo zangu hizo ambazo anavaa. Akaenda nyumbani, zilipoenda kuonwa zile nguo na yule binti ambaye kwa ameng'ania ni muoe, akamuuliza hizi nguo ni za fulani, yuko wapi? Akasema ninaye Kahama. Ndo akampa na namba yangu ya simu, kwa sababu nilikuwa nimeshabadilisha na line ya simu, wasijue nyumbani niliko hata yeye pia. Siku moja akanipigia akaniambia naomba nije tuanzishe maisha. Yaani tuone, nikamwambia wewe mimi hamna bado natafuta maisha. Siku moja ghafla akashuka tu na pikipiki hapa Mwakuhenga. Ndo mwanzo sasa wa kuanza maisha kukaa na mwanamke. Hivyo hivyo sasa changamoto ya maisha ndo hivyo hivyo. Kweli Mungu alinisaidia nikapata mali. Hivyo hivyo ikawa changamoto sasa. Kumbe sasa mwenzangu sasa na mimi tabia yangu ilikuwa ni ukimya tu, kusema kweli nilikuwa mkimya. Kwa sipendi hata buguza. Sasa akawa sasa wateja wakiwa dukani, yani yeye kwa fikira zake alikuwa anafikia labda ni wapenzi wangu. Sasa tukawa tunagombania hicho na mke wangu. Sasa hangaika, tukazaa mtoto wa kwanza, tukabahatika tena mtoto wa pili. Nakumbuka kama ilikuwa 2010 kipindi ndo nakuja hapa, na yeye alikuja kama mwezi wa 9 2013. Akashika tena mimba ya pili, akazaa katoto ka pili. Ndo sasa ugomvi ukawa hapo, nikaamua kuoa tena. Sasa unajua uko hela sasa, kumbe sikukushinda, bora zishinde wewe matumizi. Nikaamua niongeze mwanamke mwingine kwa sababu labda huyo nimfunze, kumbe ndo nilikuwa naingia kwenye mgogoro. Kweli nilibahatika nikapata mwanamke mwingine, nikampa ujauzito, bahati nzuri akajifungua, ndo ikaanza hapo sasa. Ndo nilipata changamoto sasa ya maisha, mpaka nilianza kumkumbuka hata Mwenyezi Mungu, ni kwa nini niliyafanya haya. Lakini kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu kumbe alikuwa na mahitaji niwe hivyo. Mungu sikumwomba hata si kwamba nimwombe Mungu kusema ukweli, ila Mungu yeye tu aliamua asimame na mimi, anionyeshe jinsi dunia inavyopaswa kuenenda. Yule mwanamke wa kwanza siku moja akanikaba ndani sehemu za siri kusudi aniue.
Baada hapo mlikuwa mna ugomvi kwa muda gani pengine?
Sasa muda ulikuwa ni muda sasa kama miaka 3. Hapo tulifikia mahali yani mpaka tukawa tunatoleana maneno yani ambayo yani hata mtu hatakiwi kuyasikia yani, ila kwa sababu ilifika hivyo ilibidi nifanye hivyo.
Nikurudishe nyuma kidogo, wakati unaeleza kwamba alifunga safari akashuka na pikipiki hapa Mwakuhenga, lakini labda kwa upande wa wazazi wake yeye nyumbani kule, kuhusu swala la mahali, kwa sababu tunajua Wasukuma, mtu anakuja kuolewa hapa lazima utoe mahali muelewane ndio uweze kumiliki mke, tofauti na sehemu zingine zile. Labda kwake yeye ilikuwaje na ugomvi pengine ulianzaje mpaka mkafikia hatua ya kukukaba kiasi cha kutaka kukutoa roho?
Hapo sasa nilipoamua kuwa mwanamke wa pili nilikuwa msiri sana mimi, nilikuwa sitaki hata nitume mtu. Yaani mimi nikishapata namba ya mfano kama mwanamke ambaye namtaka, halafu si kwamba kwa sababu ya kumchezea, mimi niliamua tu nitafute mwanamke mwingine, labda nitakuwa naenda kutuliza kule mawazo. Sasa bahati mbaya sasa mpaka nikuja kumpa, bahati si nzuri tuseme, mpaka nikampa ujauzito huyo mwanamke yeye pasipo kujua. Sasa watu kumbe si walikuwa wananiona, ndo siku moja ndo wakamwambia sipo. Akaja akaniuliza sasa, Umepiga mimba, umeshambebesha ujauzito fulani? Nikamwambia mimi sijui hata. Sasa akaanza kunilagai maneno matamu, unajua wanawake na wenyewe, kumbe alikuwa ananitega, akaanza kunitega. Na mimi kama umefanya hivyo hata sikatae, na mimi unajua ya kuambia yanauma sana. Hebu naomba tu uwe mwazi mume wangu, na mimi sitaki tuwe na ugomvi na wewe. Ananibembeleza mdogo mdogo hivi. Baadaye nikamwambia hata kama nimeshapiga ujauzito mtoto wa watu, si ni mimi sio wewe. Akanibembeleza, akaniambia, mwisho nikakubali. Nilipokubali kwamba kweli nimesha pa ujauzito, niliposema tu hivyo ndo akanipiga kofi. Tulikuwa chumbani sasa, tumekaa kitandani. Asi nilipatwa na hasira. Nitoka nje kipindi kile sasa nina pikipiki sasa, nilikuwa na pikipiki ya rafiki yangu. Nikachukua pikipiki nikaenda kukaa mbugani, yani kutoka saa 4 mpaka saa 11, yani jua linanichoma. Alafu huku nalia. Hasira zimenipanda. Niliporudi jioni, nikamkuta tena amekuwa mpole. Nimemuuliza swali kwamba kuhusu alipokuja wazazi wake walifanya. Nikampigia babangu, kipindi kile baba yuko hai, lakini sasa hivi sina baba, shatangulia mbele za haki. Akaniambia mwanangu, umeamua kufanya hivyo. Nikamwambia baba, nitafanya nini sasa? Nilikwambia wewe huko huko umeamua kuhama na kuenda kuleta mwanamke. Nikamwambia baba, haya yote nilikuwa siyajui, naomba unisamehe. Kweli baba akasema tufanye sasa. Nikamwambia wape tu mahali. Kweli akawaita wazazi wake, na sawa walikuwa wakali wao, wakapigizana kelele. Nikamwambia baba, wape ng'ombe, hata kama ikiwaje, mimi naomba baba, hebu malizana nao. Kwanza walikataa kabisa hata kukalia viti walipofika nyumbani kwetu mpaka waoneshwe ng'ombe. Baba ndo akaamua kuwapa ng'ombe 15 zile za mahali sasa. Yaani siku hiyo hiyo tu akawapa. Hatukufanya hata sherehe ya winga, si kwamba anawezesha mtoto wake. Tukawapa tu hivyo hivyo ng'ombe, wakaenda nazo kweli ng'ombe 15. Maisha yakaendelea kukaa, na kweli tukawa urafiki na baba mkwe. Ila sio baba mkwe kabisa wa kumzaa, ni baba mkwe mdogo, kwa sababu na yeye baba mkwe wake alikuwa ashaga kufa zamani, wala hata sikumuona. Sasa ndo tulipoanza kupata hizo changamoto sasa za maisha, kuwa kila mtu mkali na kusema ukweli, wanaume hata kama umekosea, mwanamke akija juu, wewe ndo unapandisha zaidi. Changamoto hizo sasa ndio mpaka alipoamua kunifanya nini? Kunitoa uhai. Sasa aliposhindwa hilo zoezi akabadilisha tena gia. Siku moja tena nikamfumania ametoka nje akazunguka nyuma ya nyumba. Anapiga simu sasa siku na bibi yake Bulige. Anamwambia kwamba hata tukimshindwa kabisa. Sikusema, sikumsikiliza kwanza, anasema kwa dawa. Nilisikia tu kwamba hata kama tukimshindwa hata kwa sumu. Pumbavu sana mwanaume huyu. Yaani mimi nimemnyoshea maisha alafu ananifanyia hivi. Sasa nikapigia, huyu anasema ameninyoshea maisha. Kwanza cherehani hata ashonagi. Mimi nakaaga tu ndani nafanya kazi usiku kucha. Ili kusudi ni angalau na mimi, kwa sababu shughuli ilinishinda, nipate angalau maisha, angalau hata kusomesha watoto. Yaani nikazabika sana siku ile, nikasema huyu kumbe hanijui. Siku moja sasa ndo nikaamua kutoka tu nyumbani hata pasipo kumwaga. Katoka tu hapa Mwakwenga nikaenda mpaka Shinyanga. Nikampigia yule binti alikuwa wa Shinyanga, alikuwa nimempa ujauzito yule wa pili sasa. Nikampigia nyumbani kwenu wapi? Akaniambia nyumbani kwetu ni Mishepo. Nikamwambia ukiwa Shinyanga mjini maeneo gani? Akaniambia chukua tu bodaboda waambie nipeleke Mishepo, tuko barabarani. Kweli nikachukua bodaboda nikaenda. Alikuwa anadhania labda matani yeye. Kweli nimefika nyumbani kwao, halafu bahati nzuri sasa yule bodaboda alikuwa anajua mpaka nyumbani kwao. Kweli nilipofika pale nikamkuta mamake yuko nje, tena yuko mgongo wazi tu, aje atambue hata anitambue hata kwamba ni nani. Kumbe yule mwana sasa, msichana aliponiona akajua kwamba kumbe huyu amekuja kweli. Msichana akakimbilia ndani. Na mimi nikakaa tu, nikakaa na mama mkwe karibu, tukaanza kupiga story. Basi jua lilipozama sasa ndo akaniuliza yule mama mkwe sasa. Mamake na huyo msichana akaniuliza, unakaa wapi? Nikamwambia nakaa Kahama. Sehemu gani? Nikamwambia Mwakuhenga. Na hapa nikamwambia mama, hutaki ujue mapema, naomba pumzika, tutaongea usiku. Kwanza niliposema tu Mwakuhenga, yule mama akajifunika, kwa sababu hata nani matiti yake alikuwa nje. Yaani alikuwa anatengeneza mboga ya jioni, dagaa. Sasa kumbe si wanawake sasa waka wanawaambia mama zao kwamba aliyenipiga mimba wa sehemu fulani, ila baba yake alikuwa hajui.
Sasa ndo akamuita sasa mchana, akamwambia, nakaona kana anamtukana tukana kidogo. Baadaye akaniomba kiti akaniingiza ndani nikakaa hivyo hivyo. Sasa baadaye akaja makaka zake wakaniambia na wewe, nikawaeleza kwamba mimi hapa nikuja, binti wa hapa ameniambia nimempa ujauzito, lakini mimi nimepata haki yangu haiwezi kapotea. Mimi nimepata mtoto wangu. Akaniambia unadharau.
Wakasema hivyo.
Akaniambia unadharau. Sasa aliponiambia kwamba ninadharau, sasa ndo nikakaa hivyo hivyo tu. Sasa nikamwambia jamani, mimi sina dharau. Sasa nilipokaa hivyo wakamleta na babu yao, tukapiga story usiku, wakaanza kuniuliza sasa, kama umefuata sawa, umempa ujauzito, kwa hiyo umefuata mtoto wako, tumetuharibia mtoto wetu. Nikamwambia mimi najua hata kama nikiwaambia kwamba hata yeye nimemfuata, sijajua mawazo yake, labda ilikuwa kama bahati mbaya mimba, alafu anikatae, alafu mimi nimetangaza na muoa. Wakamuita ndani, wakamleta, wakamuuliza, na yeye akawakwepa kwa kama nilivyowaambia kwamba mimi sijui kama atanioa. Ndio nikasema kwamba ananioa, akanikataa. Nikamuuliza sasa, uko tayari kuolewa na mimi? Akasema niko tayari. Nikamwambia basi tupishe sasa tuongee ya kikubwa. Basi wakaanza kunidai mahali, nikamwambia na mimi nina mzazi. Akaniambia babako yuko wapi? Nikamwambia babangu yuko Maswa. Nikawapa namba za simu, wakampigia baba, kweli akakiri huyo ni mtoto wangu. Wakamuuliza sasa amepata mtoto wake na sisi ng'ombe zetu vipi? Kaambia yani muwe huru, nitakuja mimi niwape ng'ombe zenu za mahali. Kweli nikakaa kama siku tatu kwenye familia hiyo. Ikawa sasa yani natunzwa kama mkulima sasa, na mimi nikajisikia kweli la. Kweli baba nikamwambia baba, sitaki utoe ng'ombe wako kwa sababu mara ya kwanza ushaga niozesha ukatoa. Sasa ukitoa tena mara ya pili, ninajua nina makaka zangu, nina wadogo zangu, nina madada zangu. Yaweza kuwa sasa naweza nikawauzi kwa sababu hata nyumbani sikai, sichungi ng'ombe, niko kwangu. Hata kumbuka baba, hata mara ya kwanza nioa sipo ukatoa mahali. Naomba sasa njoo tu muelewane na sanji yako hapa, alafu mimi niachie masuala mengine nitamalizana nayo. Kweli baba hakukataa, akaja wakaelewana ng'ombe 12. Nikamwambia mbona babu umewapa nyingi hivyo? Akaniambia sio niniambia una ubungu. Nikasema basi yatosha. Tukakubaliana sasa ng'ombe 12. Ng'ombe 12 hao walipokubaliana ng'ombe 10 wa miguu na ng'ombe wawili ni wa hela 200,000 mbili. Nikazituma, yani siku hiyo hiyo tu nikazituma 400,000. Nikawapa. Sasa si mtoto wao alikuwa na mimba, sisi Wasukuma sasa waka tuna desturi ya kwamba mpaka siku wanasema anywe maji, yani ina maana ajifungue kwanza ndo utoe mahari. Kweli akajifungua, baba akaniita akaniambia njoo wape mahari, nikaenda nyumbani. Bahati nzuri sasa mimi kipindi kile nasoma nilikuwa nalima shamba, nilikuwa nimenunua ng'ombe, nikawacha tu pale nyumbani. Walikuwa kama ng'ombe 16 hivi. Nikaenda kweli nikatoa mahari. Ila sasa ukoo sasa walishambulia sana, wakasema ina maana wewe tumekutenga mpaka umeamua kujitolea wewe mahali. Kuna dada mkuu familia hiyo sasa wakanikalisha kikao, nikamwambia sasa mwenye nafasi anayeona walau mnitolee ng'ombe mmoja mmoja, sio wale ng'ombe wa nyumbani, kwa sababu kwenye familia yetu tulikuwa tunanunua, tulikuwa tunalima pamba, tunanunua ng'ombe. Basi kuna dadangu mkubwa ndo akasema mimi natoa ng'ombe wawili. Wengine wakasema sasa kwa sababu umeamua kwa sababu basi sasa na sisi tugaramikie nini? Kuwalisha wageni. Kweli walikaa kama siku tatu walipofuata mahali siku
Na nikurudishe kidogo au tuliweke sawa hapa. Kwa nini familia pengine labda ilitaka sana kutolewa mahali ili hali mara ya kwanza walitoa mahali? Maana huyu mkamwana wa kipindi cha kwanza hawakumpenda hata wao pia.
hapo sasa wakati namuita baba kuja kuelewana na mahali na yule mwanamke kwa mwanamke wa pili, hakuishirikisha familia. Na nilipokuja kumwambia hapo, labda hakutaka awaambie, zinionekane kwamba labda kuna ugomvi pale nyumbani. Ila ugomvi wangu sasa walikuwa wanaujua na mke wangu, ila yeye mwinga wao hawakuwa na ugomvi naye. Sasa mimi nilipenda tu nifanye nini? Nitoe mahali kwanza. Nilifikiria kwamba mimi sikai nyumbani, mali ninazo, ni kwa nini tena nijirudie tena kutolewa na baba, labda nitaleta ugomvi pale nyumbani. Sasa hata baba kumbe amerudi hajawaambia. Siku ile sasa ya kwenda kutoa mahali ndio akawaambia, ndio akasema babu umeamua kutufanyia hivyo. Akasema basi Kwa sababu mmeliona hilo na mimi siwabishii. Kweli wakatoa ng'ombe wawili na mimi nikatoa 6. Nikatoa 8, ikawa kama nikabakiwa na ng'ombe 8 pale nyumbani. Basi nikatoa mahali. Tukamaliza sasa, tukaja kuanza maisha. Nilipomleta yule mwanamke sasa tukawa mgogoro sasa. Bado ninaye hata yule mkubwa. Akaamua sasa na yeye kunionyeshea sasa. Sasa mimi nilikuwa nimeshakata tamaa kabisa, mwanamke huyu lolote lile litakalokuwa ndo hivyo. Kwanza nishaka choka. Yani tulikuwa tu, yani kila wiki ofisini, ofisini, ofisini.
Migogoro haiishi.
Haishi. Mpaka siku moja nakumbuka nilimpigaga amegombana na jirani. Nikamwambia nimekukatalia, tuache hata tunazungumza yataisha. Lakini yeye hakunisikia. Sasa na mimi sasa hasira zangu, kama umshirikisha hata jirani kwamba mke wangu amenifanyia hivi, niliamua kumpiga mke wangu. Sasa nilipompiga usiku akanisubirisha nimelala, kumbe amechukua kamba, akachukua kamba kanifungia nje, akimbia porini sasa kwenda kujinyonga. Bahati nzuri sasa akakutana na huyo simama. Alikuwa anajua kwamba labda ni mtu, akaanza kukimbia. Kumkimbiza kumshika ana kamba. Akaanza kulia sasa, nimeamua kwenda kujinyonga kwa sababu gani? Mwanamume wangu ananitesa sana.
Na hili alikuwa amezamilia moja kwa moja,
Nilikuwa sijui kabisa, yani nilipompiga ikaisha, akapika tukala tukalala, yani hakuna kumbe yani haonyeshi dalili.
haonyeshi dalili zozote zile.
Tukaongea, akasema, nikamwambia leo unafanya vibaya. Hivi mimi nimekukatalia msigombane, alafu bado unatunisha misuli. Hivi haya maugomvi yako umeyatoa kwangu sasa umeyarudisha kwa majirani. Kwa sababu yule mdada alikuwa anagombana naye ni mke wa rafiki yangu. Rafiki yangu sasa alikuwa anatoka, alikuwa amekuja kwangu, baadaye nikamwambia na wewe uwe unajua wenzetu wanawake wakikaa sana waka wanaugomvi. Nilianza kuona ugomvi, nikaamua nimwambia nitakusaidia msaada. Ni kweli nikaanza kumpa msaada yule rafiki yangu, nikampa na vyombo. Sasa vile vyombo sasa, yani chanzo kabisa cha ugomvi kugombana, yule mwanamke aliamua, yule rafiki yangu aliamua arudi kwao sasa Magu. Sasa ile kurudi kuvirudisha vyombo, ikawa kimepelea mfuniko mmoja wa dumu lile kubwa lita 20. Anasema yani mpaka vitimie vyombo vyangu. Ndio mgogoro wao walipoanzia hapo. Sasa nikamwambia yaache hayo, tutayazungumza, hata kama ni ipo simpatia mfuniko nitanunua. Nauliza kwamba utanunua hela ya nani wakati mimi ndo nafanyaga kazi na keshaga yeye amekaa. Nikasema hivi nimeoa mwanamke kichaa au ni kwa nini? Au ashaga nifanya nini? Ndo niliamua kumpiga sasa. Ile kumpiga sasa ndo akaamua kwenda kujinyonga. Kesho yake tukaitwa na najua mazingira ya huku sana sana wana watarawa ni sungusungu. Tukaitwa ofisi ya sungusungu, tukapewa masaa. Tuliita kama muda wa saa 5. Tukaambiwa yani kufikia saa 9 tusiwaone.
Muhame kijiji
Yani muhame kijiji.
kutokana na ugomvi
Na ugomvi ule wa kwenda kutishia kujinyonga sasa. Kweli niliamua kutoka muda wa saa 8 fika Shinyanga muda wa saa kama saa 11 hivi Shinyanga mjini.
mkiwa wote sasa hapo
Nilikuwa na mwanamke wangu sasa. Ndo nilipofika pale stendi wakaniambia gari sasa hivi huwezi ukapata la kwenda Maswa, labda usubirie yale ya kutoka Dar ya kwenda Bariadi. Kweli nilikaa pale mpaka saa 3 usiku, likaja nikapanda, tukashuka kwenye saa 5 usiku.
na muongeleshani hapo, mnaongeleshana
Yani kila mtu kivyake sasa. Hata yani mimi cha kwangu ni kutoa nauli. Na hakuna kingine. Tulipofika Maswa, kwa sababu wao Maswa ni karibu na mjini, si ni mbali. Kuna kijiji kinaitwa Buyubi. Karibu tuna, yani tuseme kama hapa na Mwanasi kutoka Maswa mjini. Nikachukua pikipiki mbili. Wakasema si usiku haka tunaenda. Nikamwambia yani kwa hela yoyote ile tupelekeni. Nikapelekwa mpaka ukweni. Tukafika, wakana hapana usiku hivi. Nikamwambia basi tulichelewa tu. Niliwaambia tena kifupi tulichelewa, sikutaka kuwaambia kwamba imekuwaje. Kweli tukafika tukalala. Sasa bahati nzuri si mbaya, bado tumelala kwenye saa 11 saa 12 simu yangu ikapigiwa. Akanipigia yule mwanamke mwingine sasa, yule wa pili. Nikampokea tu. Tena nikasimama nikasema nisiongee nikiwa kitandani nitakuwa namkejeli mke wangu. Nikatoka sebuleni. Kaanza kuongea naye. Ile kurudi sasa, kaniuliza uko naongea na nani? Nikamwambia hayakuhusu. Hata kama nikikwambia hayakusaidii. Tukaamua kuchukua simu yangu akaivunja.
Nikaanza kumpiga tena mle ndani, nilimpiga piga.
Ukweli sasa.
Ukweni sasa hawajajua hata kama tumeenda kufanya nini. Kaanza kumpiga tu, piga tu, nikampiga tu. Baadaye nikamfungia kwa nje, nikasimama, sijawasalimia hata ukweni ile asubuhi. Nikamwona kijana anazagazaga kwenye zizi la ng'ombe, nikamuita, nikamwambia mwambie baba aje. Yaani kabla sijaenda hata kuwasalimia, sijui na akili zilienda wapi. Yaani sijasalimia alafu namuita baba mkwe. Kweli baba mkwe akukataa, akaja, nikamueleza, akaniambia basi baba hebu kwanza tulia kwanza tutayaongea. Kweli nikakaa, nikaenda kusalimia, nikarudi nikakaa. Na yeye akatoka akaenda kuwasalimia, akakaa huko. Sasa kuna mdogo wangu sasa alikuwa anaendesha kikruza hivi kutoka kijiji chetu kuja Maswa mjini. Nikampigia simu nikamuuliza uko wapi, akaniambia nimefika sehemu fulani, kuna kijiji kimoja kinaitwa Dodoma. Nakumbuka hicho kijiji kiliitwa Dodoma kwa sababu waziri wa maji kipindi kile alikuwa mbunge Pius Asebasi Mwandu. Alipeagwa mradi wa maji Dodoma, akauleta kijijini kwake, akasema mimi kwa najua ni Dodoma kijijini kwangu. Hakupeleka Dodoma makao makuu, akapeleka Dodoma kijijini kwa mradi wa maji. Ndio ikawa Dodoma sasa. Nikamwambia basi ukifika Maswa mjini paki gari uje hapa ukweni na shida, na nikamweleza kweli, na yeye akukataa. Alipofika akapaki gari akachukua pikipiki akaja. Tena akachukua pikipiki tu ya bosi wangu akaja. Tukaja kweli hapa si ukweni, ilikuwa si kama ya mara ya kwanza sasa mimi. Yaani mara ya kwanza nimeenda ukweni nikiwa na mgogoro. Wakanichinjia mbuzi, tukala, tukayaongea, basi wakanisihi. Akaniambia baba yameisha sasa. Nikamwambia sasa ila sasa baba naomba huyu apumzike huku, mimi nirudi, nina nguo za watu. Kuna nguo za harusi sijazishona. Nirudi sasa nikazimaliza, nitaenda kuomba niombe kule kijijini waniruhusu nizishone, nikizimaliza sipakai nguo mpya nirudi. Labda nihame tu kule. Basi nilipofika huku akaniambia umerudi tena, nikamwambia si nimemwacha mwanamke mkorofi. Akaniambia basi kama ni wewe tu sawa. Kumbe hata kijijini walikuwa wanajua. Nikaanza kujiuliza
Na uliporudi kijijini huko
huku Mwakwenga wakaniambia basi kama ni wewe peke yako sawa. Lakini kukaa na mwanamke wako huku hamna. Nikasema huyu mwanamke kama wanamtambua mpaka na kijijini ukali. Kwa nini? Basi nikakaa hivyo hivyo tu. Kaka baadaye siku moja jioni ghafla tu anaingia ndani amerudi tena. Lilisha kama mwezi.
naye kaja bila taarifa tena.
Akaja tena bila taarifa, ila akanikuta uzuri niko tu peke yangu. Basi ndio kakaa hivyo hivyo tu sasa ndio hizo changamoto hivyo hivyo tu hivyo hivyo tu. Asi. Sasa alipoamua kunikomoa sasa. Kwanza cha kwanza alichokifanya sitakisahau maishani mwangu. Akaniomba ruhusa sawa, akaniambia nikamsalimie mamangu sasa mkubwa. Kata ya Kinaga kule kijiji Magobeko maarufu wanaita Mwanonga. Kuna mamangu mkubwa. Kweli nikamruhusu akaenda, wakaenda na rafiki yake wa kike. Kumbe ananiaga akasalimie, kumbe anaenda na mambo yake. Wakaenda sawa kule, wakafika kwa mama, wakakaa. Ilipofika muda wa saa 12 akasema mama tunyoshe miguu, wakatoka wakaenda center, kwa sababu mama yuko pembezoni mwa center. Kweli wakakaa hapo, kumbe mke wangu alikuwa sijui ameshaanza na kunywa pombe. Wakanywa pombe na rafiki yake, kunywa kunywa kunywa, wakarudi wako chakalini
Nyumbani.
nyumbani kwa mama. Sasa si unajua si Wasukuma akija mgeni lazima ubadilishe chakula. Hata wamechinjiwa sasa kuku, alafu wamewekwa kwenye nyumba yao sasa wageni, mwinga mpya. Mwinga alikuwa tena alikuwa hajazoea sana, alikuwa ameenda lakini alikuwa hana mazoea ya kwenda mara kwa mara. Sasa si ameenda na rafiki yake, wakawekewa nyumba yao, wakatunzwa humo. Walipotengewa chakula usiku, wakasema tunajisikia vibaya, labda kiacheni tu tutakula kwa muda wetu, sisi tunalala humo. Kweli wakawekewa maji, wakaoga, wakawekewa chakula, watakula kwa muda wao. Sasa kumbe wale watu wetu yani wa zamani wanaja, ni kwa nini hawa wamekataa kula? Kumbe kamama kameshutukia, kakaingia ndani kulala, kakashusha pazia la kwenye dirisha, alafu kakazima taa ya ndani, ndo kakachungulia nje sasa.
Sio.
Ndo saa 5 tu ghafla kweli wakapigiwa simu, wakaanza kuongea na simu, kana wasikia tu. Nyumba ilikuwa karibu. Wakatoka wakawafuata wale wanaume wao sasa. Yaani kila mtu na mwanamume wake.
Hapo ukaenda
Yaani nyumbani kwetu sasa kwa mamangu.
Yaani mke wangu amediriki kuleta mwanamume wake. Asi. Mimi sijui sasa niko nyumbani. Kweli walipofika hapo wakaingia wakala. Alafu bahati mbaya sasa kuna mtoto wa pale sasa, mtoto wa mama amewaona. Ndio hakuchukua maamuzi ya kwenda kwa kurupua, akaenda kwa mama akagonga dirisha akamwambia mama nifungulie. Kafungua kweli mama akaanza kumwambia mama kuna dharau imejitokeza hapa. Yaani mwanache ameamua kuleta mwanaume ndani kabisa. Kwa nini? Nimeona kabisa, nimewaona kwa macho yangu. Akamwambia mama, akasema, akatumia busara akasema, mwanangu naomba unisikie. Hili nataka lisimu asilijue. Clement, yani asilijue. Yani liishie hapa. Kweli akafanya hivyo. Sasa unajua vijana wanywaji wa pombe, siku moja amekuja kwangu. Nilikuwa sijui na mimi mpaka walirudi sijui. Yule jamaa akaja kwangu, sijui na yeye ilikuwa limemuuma. Akaniambia bana, nina shida na pombe nipeleke. Kweli nikampeleka ba. Kamnunulia pombe ya kwanza, mimi sinywi pombe. Ya pili, ya tatu akaniambia kuna jambo nataka nikwambie. Kweli jamaa akaanza kuniambia. Asa aliponiambia, unajua mpaka nilikuwa naona watu wa